Karibu tuweze kushare story hii kwa pamoja, mtazamaji wa Tuty TV. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali. Yaliyomkuta Nandy ndani ya Instagram hawezi kuyasahau, atayasimulia kila siku. Lakini mbali na hapo, Dina Marios alichomfanyia Nandy ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Hongera sana Dina Marios kwa kazi ambayo umeifanya. Kweli umekuwa ni mfano wa kuigwa katika wasichana watangazaji katika nchi ya Tanzania. Ukweli umekuwa ni kitu kikubwa sana na watu wengi wamekuwa wakikuadmire kwa ile kazi ambayo unaifanya. Sasa basi nikukumbushe kwamba wiki iliyopita au katikati ya wiki hii Nandy aliweza kuandaa dina ambayo dina hiyo basi alipokea mgeni wake ambaye ni Kofi, na alipofika usiku akawa ameandaa chakula cha usiku. Ijapokuwa mwenyewe anasema kwamba alikuwa studio, kwa huku nyumbani chakula kiliandaliwa, na anasema kwamba katika uandaji wa meza yeye alikuwa yuko busy sana Kofi. Kwa hiyo alioandaa pale ni msichana wa kazi wa kwake na wa mama yake. Kwa hiyo ndio alikuwa anaandaa vitu pale. Kwa hiyo hakuweza kugundua kwamba kuna kosa gani katika meza. Lakini kama utakuwa unaangalia kwa haraka, picha ambayo unakuwa unaipata ni kwamba japokuwa hakuwa busy na kuweza kuandaa ile meza, lakini pia kulikuwa kuna upungufu wa vyombo. Na ndio maana kwamba vyombo vilikuwa kama vile kachumbali. Unajua kama kachumbali huwa ina mchanganyiko carrot, nyanya, hoho, mambo mbalimbali. Basi na kwenye meza ya Nandy kulikuwa kuna kachumbali. Mimi nitumie kusema kachumbali, maana alikuwa na vyombo ambavyo haviko katika seti moja. Sahani zilikuwa ziko vurugu vurugu, vijiko. Wenyewe wazee wa Instagram walisema kwamba alikuwa na majalo. Na yote hayo Nandy ameweza kuyakubali, amekubali mapungufu hayo. Sasa Dina Marios alilibeba kama dada, kama mama, na kuona kwamba hapana, Nandy anahitaji kusapotiwa vyombo. Na Dina basi akilipanga lake huwa alishindikana. Aliweza kuongea na baadhi ya mama wafanyabiashara, na mama hao wafanyabiashara wakasema hapana, tunataka tumpelekee Nandy vyombo. Na Dina alichukua uamuzi wa kumpigia Nandy simu na kumfahamisha kwamba tunataka tukuletee vyombo. Kweli Nandy hakukataa, alikubali, japokuwa kwamba haikuwa rahisi kwa Dina, kwa sababu Dina Marios alisema kwamba alitumia kauli nzuri, sio kama kauli za kumfokea. Na bahati nzuri pia Nandy, sababu anamheshimu sana Dina Marios, alikubali. Sasa leo ndio vyombo vimepelekwa. Ukweli vyombo vimepelekwa ni vyombo vyenye hadhi, vyombo vizuri sana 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 sana. Hongera sana Dina Marios, hongera sana wamama wote ambao mlikaa mkafikiria na kuanza kumfanyia Nandy kitu kikubwa kama hicho. Na imekuwa ni fundisho kwa wadada mbalimbali, mastaa mbalimbali. Aibu kama aliyoipata Nandy isije ikamtokea mtu mwingine tena. Basi leo hii mambo yalikuwa ni mazuri, lakini mbali na hapo aliandaliwa mtu ambaye ni special kabisa. Aliweza kuiandaa meza chakula na akaweza kumfundisha jinsi meza inavyopangwa. Inawezekana hata mimi nikawa nimejifunza kitu. Usione aibu kama hujui, sema tu ili watu wapo waweze kukusaidia. Basi kwa leo hii tunasema kwamba Nandy hongera kupata vyombo. Wenzako wanafanya vikao na kuchangiwa, wafanyie kitchen party wapate vyombo, lakini wewe leo vyombo umepata kilaini. Na ndio watu tunasema pale pale kwamba kila kitu kina sababu mbele ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana kwa Dina ambayo ulioiandaa kutia aibu uwe wewe uweze kupata vyombo kiulaini. Hongera sana Nandy, hongera sana Dina Marios. Asante kwa sasa. Endelea kufuatilia Tuty TV kwa story mbalimbali.